Ulikuwa wapi mama? Chelewa tena uone. Wewe unapenda kuchelewa kama nini wewe?
Sema mtoto na minyama.
Bwana nini? Sipendi bwana.
Sister, huyu ni mtu wako?
Aka, sio mtu wangu.
Ah, sasa unaruhusu vipi anakushika hadharani kama hivyo na wewe unamsupport?
Ndio wateja kakaangu, sasa utafanyeje? Migahawa iliyojaa humu kibao, ina maana ukimkasirikia mteja hapa tena ndio tumemkosa kakaangu. Utafanyeje?
Kwani hapa wamefuata chakula ama wamekufuata wewe? Na mnawezaje kutoa kafara ya utu wenu kwa ajili tu ya kuwavutia wateja? Utawavutia wangapi kwa staili hiyo? Na usichokijua, mwanaume huwa anafata kitu ambacho anakitaka. Utawapa wangapi ambao unawavutia kwa wakati huo? Na nani ambaye amewadanganya kwamba unapoweka mazingira chochezi ya ngono ndio unaenda kupromote vizuri biashara yako? The reality is no. Unaenda kupoteza kabisa baraka ya biashara yako. Kwa sababu kitu ambacho pia unatakiwa ukielewe, mazingira yanayokuzunguka ndiyo malango makubwa ya riziki yako. What if kwa wateja 10 ambao wanakuja hapa, wengine wana heshima zao tu kabisa, wanakuja kuangalia discipline yako kwa ajili ya kuweza kufanya engagement na wewe, alafu akaona discipline yako wenyewe ndo kama hii ya kubless watu kirahisi. Do you think wanaweza wakaondoka na wewe? Hapana. Kwa hiyo usiupoteze utu wako kwa sababu tu ya kuvutia kitu cha muda mfupi. For the rest kinaenda kupoteza kabisa thamani yako at all. And I don't know kiasi gani ambacho unalipwa, kiasi ambacho unaweza kubless kushikwa kama hivyo na kupoteza utu wako. Mimi nimevibrate kwa sababu sio kitu cha kawaida. Eti mama, mnawapa shilingi ngapi hawa? Kiasi ambacho mpaka mnaenda kuwauza mbele za watu hivi. Hii sio sawa kabisa. Mimi imeniuma kwa sababu mimi na dada zangu na mama yangu na ndugu zangu wa kike. Kwa hiyo nimeitafsiri hiyo kama ndugu yangu ambaye anachezewa mbele ya macho ya watu wengine. Ni udhalilishaji. Eti brother, utajisikiaje kwa mfano ukamuona dada yako, mama au shangazi katika mazingira yake ya kazi watu wanamshikashika makalio hivi huku wakifurahia? And let me tell you something about a real man. Rijali kamili huwa hatumii nguvu zake kwa ajili ya kumnyanyasa mwanamke ili apate anachokitaka. Lakini rijali kamili yeye anatumia udhaifu wake kumpa thamani mwanamke ili apate anachopaswa.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja.